الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد. Watukufu wa Islam, leo tuko katika sehemu ambayo Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anamtangazia Firaun la'natullahi alayhi tangazo juu ya utume wake pamoja na ndugu yake Harun, na kumwonyesha miujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuthibitisha juu ya utume wake. Tulifika sehemu kwamba Firaun la'natullahi alayhi alidai kumuadhib Musa na akamwambia, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, utakapotafuta Mungu mwingine asiyekuwa mimi nitakutia jela. Tukaona Musa alipoleta miujiza ya kumkinaisha juu ya neno analolizungumza kwamba yeye ni mtume min rabbil alamin, bali miujiza hii ilimfadhaisha sana Firaun mpaka kukimbia. Lakini kwa sababu umma ulikuwa umejaa pale, askari wake wanaona na watu wa karibu wanaona, alitaka kudhoofisha ule ukubwa wa miujiza ambao umetokezea pale. Akamwambia Firaun, kumwambia Musa, hiki ulichokuja nacho wewe si kigeni, huu ni uchawi, na kama wewe unajiona bora katika uchawi, sisi tutakuletea uchawi zaidi ya huo. Tulisema Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipewa utume pamoja na ndugu yake Harun alayhi assalam, naye ni ndugu ambaye alimnufaisha ndugu yake katika dunia hii ya leo. Akhun anfa'u li akhi, ni ndugu ambaye alikuwa na manufaa makubwa kwa ndugu yake, alimvuta mpaka na yeye akamuingiza katika jopo la watu watukufu ambao ni mitume. Ikhwani, leo tunaingia katika mapambano yaliyoahidiwa, kwa sababu katika suratu Taha tulifika katika aya zinazosimulia wajhan liwajhi Musa maa Firaun, walipokutana wawili hawa uso kwa uso, Sayyidina Musa pamoja na khabithi huyu Firaun alayhi laana. Akamwambia, Qur'ani inathibitisha kusema walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba, hakika sisi tulimuonyesha Firauni alama zetu, miujiza yetu, kumuonyesha fimbo ilivyobadilika nyoka na mkono ulivyobadilika ukawa mweupe bila ya maradhi. Lakini yote haya aliyakanusha. Akamwambia, ulichokuja nacho wewe Musa ni uchawi ambao unataka kututoa nao katika nchi yetu na utuchukulie kilichokuwa haki yetu.
Falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifhu nahnu wala anta makanan suwa. Alimwambia tuwekee siku maalum mimi na wewe, siku ambayo tutakuja kuonyeshana ujana dume, ni nani zaidi kati yangu mimi na wewe juu ya fani hii ya uchawi. Nataka utafute sehemu ambayo hakuna mteremko wala mlima, mahala palikokuwa sawa. Nabii Musa akamwambia taba, hilo ndilo nilokuwa nalitaka mimi. Tizama katika hizi sura, katika aya alizozisoma, qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Musa akasema ile siku ya Idi, sikukuu zenu zile mnazokusanyika watu wengi. Unajua sikukuu watu hutoka wengi, ikawa kila mara unaona watu siku zote walikuwa wapi? Siku zaidi zile, na wewe peleleza utaona siku zaidi kila mmoja anataka atoke. Basi Musa alitaka siku ile apate kuwadhihirishia watu wote risala. Qala maw'idukum yawmu zina, yani siku ya mapambo. Siku ya mapambo maana yake siku ya Idi. Wa an yuhshara an-nasu duha, nataka watu wakusanywe siku hiyo awwalu nahar. Duha ni waktu dhahia, kuanzia saa 4. Ndio maana kuna sala inaitwa salatu duha, na Bwana Mtume anasema kwa mnasaba wa hiyo, anasema man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah hatta tala'at ash-shams wa salla rak'atay ad-duha kataba Allahu lahu salata thawaba hajjatin wa umra. Mwenye kusali alfajiri kwa jamaa kisha akakaa akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza, baadaye kasali rakaa mbili za duha, Mungu anamwandikia thawabu za hija na umra. Sala ya duha, na ni sala ni rakaa 2 mpaka 8 ukipenda. Sali rakaa 2 mpaka 8 ndo salatu ad-duha. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha, ahadi ambayo nataka nikupeni, njoni tuonane mimi na nyie siku ya Idi, na watu wakusanywe awwalu nahar, mwanzo mwanzo wa mchana, yani jua lile linawaka, kila mmoja anaona. Isije mtu akasema kuna kiza sijaona vizuri. Wakati huu mapambano yanapoendelea, kila mmoja awe anaweza kuona bila ya kizuizi chochote. Fatawalla firaunu kaidahu thumma ata. Qur'ani inasema Firauni huyu akaanza sasa kupiga mbiu ya mgambo, akawatafuta wachawi wake wote, na inasemekana alikuwa kuna vijana maalum. Hao vijana walikuwa wamekwenda kusomeshwa katika nchi za mbali, kama vile dola zinavyowapeleka wananchi wake kwenda kusomea udaktari alafu wakarudi. Si unasikia hata nchi yetu napeleka Cuba watu wanaenda kusomea, wengine wanaenda kusomea wapi? Udaktari. Kule ambako fani hii wanatuzidi, anakuja kwa ajili ya kuboresha fani ile na kuwahudumia raia wenzake. Sasa wakati wa Firauni ilikuwa watu wanatumwa kwenda kusomea uchawi, na walikuwepo 70 rajulan, vijana 70. Hawa walikuwa wamebobea katika fani ya uchawi, na hawa wakakusanywa wakawekwa tayari. Alipoona tu Nabii Musa na joka lake na fimbo yake, akatranslate kwamba huu ni uchawi. Kwa hiyo tukitaka kumdhibiti, wapo 70 rajulan min as-sahara. Hawa kazi yao ilikuwa uchawi tu, na amewalea Firaun, hawamjui mtu isipokuwa Firaun. Na akawapa nyongeza, akamwambia Musa amekuja na mambo yake, na mimi nataka muonyeshe kwamba nyinyi zaidi, lakini pia kuna kitu kikubwa nitakufanyieni, kitu ambacho kitakujalieni mtakuwa karibu zaidi na mimi mtakapomshinda. Wale waliomba ujira zaidi, qalu a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin. Walimuuliza mapema Firaun, je, sisi tutapata fulus? Tunataka fedha, tukimshinda huyu vipi?
Akamwambia sio pesa tu, innakum idhan lamina almuqarrabin saaj'alukum min khawasi, nitakufanyeni katika royal family, katika mimi, si ndo mnajua ni Mungu wenu, mtakuwa karibu na Mungu. Na mkiwa karibu na Mungu mmekosa nini? Basi wakachangamkia tenda ile. Wao wenyewe ni wachawi na wao wenyewe wameahidiwa zawadi, na miongoni mwa zawadi ni kuwa karibu na Firaun. Basi watu wote wakapewa habari juu ya mkutano mkubwa huo. Unajua watu wanapenda sana mapambano, hasa mapambano yakiwa ni ya watu wawili mabingwa yoyote, katika mechi, katika masumbwi, ngumi, hata katika maneno. Watu wawili wakuwa mahodari wa kuzungumza wakipatana kuwa katika mzozo ule, mdahalo unakuwa unavutia zaidi kuliko mmoja dhaifu kidogo, hawezi kuzungumza, atamshinda tu. Lakini fulani hodari wa kusema na fulani naye vile vile akizungumza anaweza kuzungumza masaa mawili bila kunywa maji. Leo kazi ipo. Sasa Firauni anajulikana na wale wameshasikia habari za Musa. Kwa hiyo mpambano huu ulivutia hisia za watu wengi sana. Mubara match kati ya Firaun kati ya Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Watu wakakusanywa wakahudhuria kweli siku ya sikukuu. Sayyidina Musa aliwahutubia kabla ya kuonyesha mpambano. Qala wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum bi'adhabi waqad khaba man iftara. Wailakum, na kuonyeni, na kuonyeni mapema. La taftaru ala Allahi kadhiban, msizue uongo mbele ya Allah. Mimi sio mchawi, mimi nina barahinu nubuwa, ayyadani Allahu bilmu'jizati adh-dhahira, niliyokuwa nayo mimi ni miujiza. Nyinyi ni wachawi, mimi sio mchawi. Kwa hiyo msizue uongo mbele ya Mungu, atakufuteni kabisa, mtakuwa hamna hata athari katika hii dunia. Waqad khaba man iftara, na yule ambaye atazua uongo mbele ya Allah atakuwa amepita patupu, amekula hasara. Anasema fatanaza'u amrahum, wachawi walipofika pale wakaitana pembeni kwanza. Walipoliona tu gongo au bakora ya Nabii Musa walishtuka kidogo, wakaitana njama pembeni, chemba, wakaambizana ile bakora ile bila shaka ndo mambo yake yote. Itakuwaje ikiwa yeye si mchawi, ni mtume kweli? Itakuwaje ikiwa sisi ndo wakosaji, tutafanya nini? Ndo maana ya aya fatanaza'u amrahum, yani wakazoza huko mbele kidogo, wakaongea. Wa asarru najwa, na wakazungumza kwa siri mazungumzo yao. Mwisho conclusion katokeaje? In hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Wachawi tu hawa, hawana utume wowote. In hadhani lasahirani, hawa ni wachawi wawili, yuridani an yukhrijakum, wanataka kukutoeni min ardhikum, katika ardhi yenu, wayadhhaba bitariqatikum almuthla, wanataka kuondoka hapa na kila kitu kilichotufanya sisi ni watu bora. Yani wanang'ang'ania katika mambo yao. Faajmi'u kaidakum thumma atu saffan waqad aflaha alyawma man ista'la. Firauni huyo anasema kuweni na kilima kimoja, kuweni na msimamo, kuweni pamoja, njoni kwa safu. Wachawi wakaambiwa waje kwa safu watakapokuja kufanya uchawi wao kwa Musa. Kisha sema waqad aflaha alyawma man ista'la, na yeyote atakayeshinda siku ya leo huyo amefaulu mbele ya Mungu. Firaun laanatullahi alayhi bado anajipalilia kwamba yeye ni Mungu. Watu waqafu mawqif almutafarrijin, sisi tunasema walikuwa tayari wameshaanza kusherehekea bila shaka, kana kwamba naona upande kutoka Musa, Musa, Firaun, Firaun, kaanna almawqif hakadha, kila mmoja anamshabikia wake. Lakini Musa hakuwa na watu, na watu hata kama alikuwa nao, lakini walikuwa wanamwogopa nani? Firaun. Hakuna anayethubutu pale kumayid Musa. Jaa sahara, wachawi wamekuja, sabun sahara, na Firauni yuko mbele yao. Wajaa Musa wa akhuhu Harun walaysa ma'ahuma siwa Allah. Kaja Musa na nduguye, hawana isipokuwa Allah, ndio watatu wao. Wamekumbana na jeshi kubwa la wachawi. Katika riwaya inaambiwa walikuwa ni zaidi ya 70,000 sahara, ghilman, vijana, funun mukhtalifa, kila mmoja na uchawi wake. Lakini kwa siku ile walikuwa wamekuja na kamba pamoja na bakora. Hizi ndizo tekniki watakazokuja kufanyia uchawi wao mbele ya Nabii Musa na nduguye Harun alayhi salam. Baada ya muda mchache, Sayyidina Musa anaona jopo la wachawi wamepiga safu, maana walikuja wakiwa wamepiga safu. Waliambiwa faajmi'u kaidakum thumma atu saffa, wanakuja kwa safu. Akawauliza, angalia confidence, qala imma an talqu wa imma an nakuna awwala man alqa, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Tizama confidence, yani hawa wachawi walikuwa na imani kamili kwamba tunaenda kumshinda. Ni uchawi kiasi gani walikuwa nao na walikuwa na imani kiasi gani juu ya uchawi wao. Basi wao walipofika pale wanamwambia Musa takhyir, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Sisi tunakuchagua, yani tunakukhairisha, chagua mwenyewe Musa, unataka vipi? Unataka sisi tuanze au utaanza wewe? Na hii ni dalili ya mtu kujiamini. Utaanza wewe au nianze mimi? Maanake nini? Yeye hana wasiwasi. Ndio maana wachawi walimwambia Musa, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Ukipenda anza mwenyewe, ukipenda tuachie sisi tuanze. Unataka lipi kati ya mawili hayo? Mtu akikwambia hivyo wamejaa imani kwamba we huna chochote. Na hivi ndivyo walivyoona. Musa akamwambiaje? Bal alqu, anzeni nyie. Wakaanza kutoa fani yao, kamba walizokuja nazo wakazitupa, bakora walizokuja nazo wakazidondosha. Faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, pale pale kamba zikageuka zikawa nyoka, na fimbo zikageuka zikawa nyoka. Kwa uchawi wao zikaonekana kana kwamba zimebadilika ni nyoka, lakini hakika hazikubadilika. Yani saharu ayuna nnas, wameroga macho ya watu. Faraau lashyaa kullaha hayat, wakaona vile vitu vilivyodondoshwa pale ni nyoka, lakini kwa hakika havikuwa nyoka. Kiini macho, kiini macho, unaweza ukaonyeshwa kitu wewe ukakiona kivingine, lakini kile kitu kiko hakika yake ni vingine. Ndio maana ukaona mwanadamu mara nyingine eti anazaa yai, utaona mtu anakufanyia kiini macho eti karatasi kaibadilisha imekuwa pesa. Sasa huyu mtu kama makaratasi anayabadilisha pesa, kwa nini alafu anakuambia hii nimekuonyesheni lakini kiingilio 200? Kwa nini hiyo kiingilio 200 asifanye bure? Akazitengeza nyingi hizo hela akawa nazo. Maanake ni uongo, ndo kiini macho chenyewe. Basi Saidina Musa akamwambia bal alqu, tupeni nyie. Faalqau faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim. Yukhayyalu, takhyil ni ile kuona kitu ukaona bakora imekuwa nyoka, lakini kwa hakika si nyoka, ni bakora. Ndio takhyil. Kuna vitu vitatu tofauti, kuna muujiza, kuna shaawadha. Hivi vitu viwili tofauti, kuna muujiza na kuna shawadha.
Miujiza inatoka kwa Allah na shawadha inatoka kwa wachawi. Alafu pia vile vile kuna kitu kingine kinafanana na miujiza kinaitwa, wanafanya hawa mawali karama. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, kuna miujiza, kuna karama, kuna shawadha. Hivi vitu lazima uvitofautishe. Ukishindwa kutofautisha hivi unaweza kupotea, hasa upande wa muujiza na shawadha. Akikufanyia mtu kuku akambadilisha akawa mbuzi, usiseme kanifanyia miujiza. Hakuna anayefanya miujiza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake. Kwa hiyo miujiza inatoka kwa Allah na hawapi isipokuwa mitume wake. Kitu kilichokuwa kinabadilika hasa hasa, na kama mtume wetu alivyokuwa nayo miujiza vile vile, vidole vikawa vinatoa maji, watu zaidi ya 300 wakatumia maji yale, tena yanatoka kama mabomba. Ile ni hakika kabisa. Chakula watu watatu wanakula watu 400 na zaidi. Mtoto alokuwa bubu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, man ana, mimi ni nani? Mtoto akasema anta Muhammadur Rasulullah. Siku hiyo aliulizwa akasema wewe ni Muhammad Rasul. Kuanzia siku hiyo hajawa bubu tena, akawa anasema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jicho la Qatada lilidondoka, likadondoka mpaka kwenye mashavu yake katika vita. Akalichukua Bwana Mtume akalirudisha, akalipachika tena, akaona halikutoka tena mpaka alipokufa. Bali alikuwa anasema lile lilokuwa limepachikwa na Bwana Mtume lilikuwa linaona zaidi kuliko lile ambalo halikupata majeraha siku ya vita. Na Mtume alisomea wapi udaktari? Na hakukuwa na ala zozote pale za kumfanyia operation. Hii ni miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mingi na mingi na mingi. Bali anasema kabla ya risala kulikuwa kuna jiwe Makka linamsalimia Bwana Mtume, assalamu alaykum. Anasema jiwe linatoa salamu linampa. Hii yote ni miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa karama ni za mawali. Sayyidina Umar alikuwa anahutubia siku moja katika mimbar, mara akasema aljabal aljabal, watu wakashtuka. Yaani mtu anazungumza mambo mengine alafu katikati ya khutba anasikilikana kama anamwambia mtu ingia jabalini, ingia jabalini, alafu huko anaendelea. Baada ya khutba walimuuliza, kwa nini ulisema maneno tofauti na yale ulikuwa ukizungumza katika mimbar? Akasema kana kwamba alikuwa naliona jeshi la Waislamu. Sasa hawana habari Waislamu, kumbe nyuma kulikuwa kuna maadui wanakuja. Sasa wangewavamia. Sasa mbele yao kuna jabali, mimi nilitoa sauti kuwaambia jificheni katika jabali. Imenijia tu katika akili yangu kwamba hili jabali litawaokoa hawa kutokamana na vishindo vya hawa makafiri. Sasa lile jeshi kule lilisikia ile sauti ya Sayyidina Umar, yule kiongozi wao akamwambia, jamani, jificheni katika jabali. Na walipokuja walimwambia Sayyidina Umar, tulisikia sauti kama yako inatuambia jabali, jabali, jabali. Yeye yuko huku lakini sauti kule. Hii huwezi kusema ni miujiza, hizi ni karama za watu mawalii wa Mwenyezi Mungu, marafiki wa Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Mwenyezi Mungu, wanaweza kufanya mambo kama kwa sio ya kawaida. Bali walipokuwa sahaba wakitembea katika kiza, basi mtu anachukua kidole chake hivi kinawaka, kinakuwa kama tochi, anaonea. Wakifika wanaangaza kwenye barabara. Ziko katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Soma katika kitabu cha Riyadhus Salihin utaona babu karamati al-awliya, mlango umewekwa pale wa karama za mawali. Wapo walikuwa wanakula chakula, chakula kinatoa tasbih, kinamsabihi Mwenyezi Mungu katika mikono yao. Wapo walikuwa wanakula chakula, kila wakimega tonge kile chakula kinarudi pale pale, hakishi. Hizi zote ni katika karama za mawali. Wapo bali Sayyidina Umar na Sayyidina Ali siku moja waliota ndoto. Sayyidina Ali aliota ndoto usiku, adhana imeadhiniwa ndani ya ndoto, Kenda zake msikitini ndani ya ndoto, akasali nyuma ya Bwana Mtume ndani ya ndoto. Baada ya kumaliza, akaja mwanamke na kisahani cha tende ndani ya ndoto, Bwana Mtume akaipokea. Hapo Mtume alikuwa ameshafariki, ni ukhalifa wa Sayyidina Umar, lakini Sayyidina Ali anaota kwamba Mtume yupo. Baada ya kumaliza kusali, Mtume akachukua kisahani cha tende ile, akachukua tende kabla hajawagawia Waislamu, akamlisha moja Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akaisikia tamu sana ile tende, akamwambia zidni ya Rasulullah, zidni, nizidishe, nipe nyingine, itamu sana tende hii. Kabla hajampa Mtume kumzidishia, akazindukana, akasikia kweli sasa adhana ya kikweli kweli inaadhini alfajiri. Sayyidina Ali akatawadha akaenda msikitini. Sayyidina Umar ndo anasalisha. Kumaliza kusali, akaja mwanamke ana kisahani cha tende, akampa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kabla hajagawia watu akamlisha Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akaiona ile tende ya Sayyidina Umar ni tamu kama ile aliyokula usingizini alolishwa na Bwana Mtume. Akamwambia zidni ya Umar, niongeze Umar, niongeze. Sayyidina Umar akamwambia lau angekuongeza Mtume tungekuongeza. Sayyidina Ali akamwambia tunaota pamoja. Hii ndio maana ya karama, yaani watu wanaweza wakapata vitu ambavyo watu wengine hawana. Ni karama. Ndio tulisoma tulipokuwa chuoni, kuna kitabu kimoja kidogo inaita Zubad. Hichi ndio kitabu cha fiqh tulikuwa tukisomeshwa katika kinasema kuna beiti moja inasema wal awliya'u dhu karamati rutab wa man tahaw liwaladin min ghairi ab. Ni fiqh ya kimashairi. Nasema na mawalii wana karama zilizokuwa na hadi maalum, hawajafika tu kumpatisha mtoto bila ya mama bila ya baba, yani hawajafika karama zao kujalia akapatikana mtoto bila ya baba, lakini wana karama mawali. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na Allah anasema wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adha bi la u'idhanna man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, mwenye kumpiga vita mwenye kumuudhi wali wangu nitakuwa mimi ni mgomvi wake, Allah anasema. Basi kuna karama na kuna miujiza na kuna sha'wadha. Sha'wadha wanafanya watu waovu, wachawi. Na mara nyingine Mwenyezi Mungu hufanya kama mfano wa karama, lakini kinyume chake kwa watu waovu sana, ikawa kinyume cha lile analolitaka. Mfano, kuna watu walidai utume wakati wa Bwana Mtume. Sasa akaambiwa tupe miujiza, Muhammad si anafanya miujiza na yeye ni mtume, tupe na wewe miujiza yako. Musailima al-Kadhab akamwambia, kisima mnachoteka maji kimekauka maji yake, nitakuonyesheni miujiza yangu, mimi nitafanya maji yatakuja tena. Sasa miongoni mwa miujiza ya mtume ilikuwa maji yanatoka kwenye vidole vyake. Sasa yeye alitaka kuiga, akasema ya sasa, akatizama kwenye kisima kulikuwa kuna maji yamebaki yako kidogo tu, lakini baada ya siku mbili yatamalizika. Akasema leteni chombo kina maji. Akaleta chombo, akapiga piga nini zake pale, alafu yale maji machache akamwaga kwenye kisima kile ili maji yapate kuwa mingi. Baada ya muda kuyamwaga yale maji ndani ya kisima, yale machache pia yalikuwemo yakakauka. Yani ndio kinyume chake, inakuwa Mungu kumuonyesha huyu muongo. Sio sasa hizo hauwezi kusema ni miujiza, ni karama za mawali, bali ni miujiza ya Allah kutaka kuthibitisha uongo wa hawa watu. Na shawadha ndio wanafanya madajjali, mara utasikia sijui babu gani ana kikombe, sijui utasikiaje vitu kama hivyo vya ajabu ajabu, mpaka Uislamu kun fayakun bwana. Hii sio kun fayakun, wala hii sio miujiza, hii inaitwa shawadha, na wanafanya wachawi na ndugu zake wachawi, na ndio walichokuja nacho wachawi wa Firaun hapa. Qala Musa akamwambia, bal alqu, tupeni nyie. Fa idha ibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa, ikawa wanaona kama nyoka zinakwenda. Na kwa hakika Qur'an imesifa sema waja'u bisihrin adhim, sihrin mubin, uchawi mkubwa.
Uchawi ambao mpaka Nabii Musa akaogopa, watu wamefanya vitu kama hivi, watu wasije wakaamini kwamba hawa watu ni wa kweli. Ndio Qur'an inasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, ikaingia katika nafsi yake hofu Nabii Musa. Qulna, tukamwambia la takhaf innaka antal a'la, usiogope Musa, wewe hapo ndo mshindi siku ya leo. Mungu daima anamthibitisha. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Alqi ma fi yaminik, si mkononi mwako umekamata fimbo yako bado Musa? Naam. Alqi ma fi yaminik, dondosha kilichokuwa katika mkono wako wa kuume. Talqafu ma sana'u, kitaangamiza vitu vyote hivyo walivyovifanya hapo. Innama sana'u kaidu sahir, walichokifanya hapo ni uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na mchawi hafaulu hata akija vipi, hawezi kufaulu. Anayoyafanya yote yatamdamirisha, yote yatamuadhib, yatamwaibisha. La yuflihu sahiru haithu ata. Musa akapata thibati, akadondosha bakora yake. Bakora alipodondoshwa tu ikabadilika tena. Ulama wa tafsiri wanasema fa idha hiya thuban dhakhma qawiya dhatu qawaim. Tena joka lenyewe wakati huo likawa lina miguu. Mshawahi kuona nyoka ina miguu? Hilo la siku hiyo lilikuwa lina miguu, dhatu qawaim, kisha kichwa kikubwa, lile umbo lake lile dhahma, manake ni kubwa kweli kweli, mpaka waliokuwa pale wote wakashangaa kuona kiumbe kama huyu. Fataakharu, wakaanza kurudi nyuma sasa. Wachawi wakaona hapa hakuna njia, kama ni zawadi bora tuzikose. Huyu Firauni anatupeleka pabaya, anakuja kutupambanisha na huyu mtu. Laisa hadha bisihr, wakaambizana laisa hadha bisihr wa laisa hadha bisahir, huu si uchawi wala huyu si mchawi. Innahu nabii, huyu kwa hakika atakuwa mtume, huyu ni muayyad min Allahi haqqan wa sidqa. Hakuna maana katika fani zetu wao walikuwa wanajiamini kwamba hakuna mtu zaidi yao mwenye fani ya uchawi kwa zama zile. Maana wachawi kwa laana zao hufika mpaka mtu akawaambia, bwana, ninakupeni siku tatu tu ile namuondoa. Na ukienda mara nyingine anakuuliza, unataka tumuondoe kabisa au unataka kidogo tumtie adabu? Au amejiamini kiasi gani? Kama unataka kumuondoa bei yake hii, kama unataka tumtie adabu tu bei yake hii. Na ana hakika mwenye ana hakika. Sawa, yule masaa 24 tu hayupo. Na mara nyingine Mungu akamtilia kabuli, ikawa kweli masaa 24 hayupo. Ndo pale ukasikia watu wanasema, bwana usicheze naye yule, anakuondoa sasa hivi. Yule habari nyingine bwana, habari nyingine, achana naye yule bwana. Yule akisema ndo hilo hilo, maana ndo ile kun fayakun. Sasa Mungu amebakia na nini kama na yeye pia akisema ndo hilo hilo? Watu wanakuwa wanamuogopa, wanapita huko, wakimwona wanampa shikamoo mara 10, wakimwona wanamnyenyekea, wakimwona kila mmoja anashika adabu yake mbele yake, kwa sababu anaweza akakwambia nakupa siku 2 tu. Basi Sayyidina Musa alipolitupa joka likaanza kwenda, likawa linameza bisuratin haila, tena ile haraka haraka ya kumeza kwake. Unajua vile nyoka anavyokuwa fasta katika kushambulia, basi vile vijoka vyao wanavimeza, anavimeza, anavishambulia haraka haraka, kama kwamba lina njaa ya hali ya juu. Allah, limeshamaliza vijoka vyote, sasa linawafuata wale waliodondosha wenye nyoka. Sasa kila mmoja anatimka, na hapo sasa Musa peke yake, jamani, msalie mtume, likamate, mkamate. Wachawi wote wakaja wakapanga safu wakasujudu mbele ya Musa. Wanamsujudia nani? Wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasemaje? Fa ulqiya as-saharatu sujada, Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Hapana mchezo hapa, hapa hakuna uchawi. Kuanzia sasa tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Wakaanguka kwa sijida. Kuanzia hapo wakasilimu. Firauni akawa amepata pigo kubwa sana, anawategemea hawa, na ndio wa mwanzo sasa kumwamini Nabii Musa. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Mnamwamini vipi kabla sijatoa ruksa mimi? Ati mpaka pia atoe yeye ruksa ya watu kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Qala hal amantum lahu qabla an adhana lakum, mnamwamini kabla sijakupeni idhni ya kufanya hivyo? Bali kusemaje? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Msishangae, msishangae, mnaona hivi, huyu ndo mkubwa wao aliowafundisha uchawi. Sasa hapa ni mwalimu tu kuwashinda wanafunzi wake. Angalia, yulafiqul umur, propaganda hii sasa, ili watu wakiondoka pale waondoke, no, mwalimu wao leo amekuja. Kumbe wale uchawi wote walikwenda kusoma, kumbe walikwenda kusoma kwa huyu. Sasa mnashindana na mwalimu wenu nyinyi, mtakuwaje? Basi walishindwa bwana na mwalimu wao. Basi innahu lakabiruhum, msijali, huyu ndo mkubwa wao na huyu ndo mwalimu wao. Zaidi, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fasawfa ta'lamun. Katika aya nyingine, mtanitambua. Falau qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf walau sallibannakum fi juzu'in nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Kuanzia sasa hivi natoa tangazo, ima murudi katika dini yenu au nikukateni miguu na mikono kinyume nyume. Yani nitakayemkata mguu wa kushoto nitambakisha mguu wa kulia, atakayekatwa mguu wa kulia atakatwa mguu wa mkono wa kushoto. Yani hivyo, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, na nitakusulubisheni katika vigogo vya mtende. Wala ta'lamunna, na mtajua sasa hivi, ayuna ashaddu adhaban wa abqa, kati ya Mungu mimi na Mungu huyo wa Musa, nani anayejua kutesa, nani ana adhabu kali? Sikiliza maneno ya kejeli, mtajua ayuna, ni nani kati yetu, ashaddu adhaban, mwenye adhabu kali, wa abqa, na yenye kubakia, na atakayebakia zaidi ni nani? Sayyidina Qatada, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Said ibn Jubair na wenzake wanasema waliposujudu wakaambiwa maneno haya, Mwenyezi Mungu aliivuta pepo yao aliyowaandalia wale wachawi kule peponi. Farau manazilahum wa qusurahum fil janna, wakaona majumba yao, kila mmoja akaonyeshwa villa yake atakayokwenda kukaa peponi. Akaona. Walipoambiwa vile hawakurudi nyuma tena, roho zao zinatamani kwenda kukaa. Raau manazilahum wa qusurahum allati a'adda Allahu lahum fil janna, kwamba haya ndo majumba yenu mtakaokuja huku kwa zawadi ya kuamini, kumwamini Mola mmoja. Wakamwambia nini? Qalu lan nuthiraka ala ma jaana min albayinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr. Sisi kuanzia sasa hatutobadilika, lan nuthiraka, wala hatutokuchagua wewe, ala ma jaana min albayinat, mambo waziwazi tumeyaona, miujiza waziwazi tumeiona, huu si uchawi. Hatukubadiliki kabisa kurudi huko tena. Walladhi fatarana, kumwacha yule aliyotuumba. Faqdi, amua, ma anta qadhi, utakayoamua chochote. Tushaona mahala petu tunakokwenda kuishi. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, wewe unahukumu hapa duniani, lakini kesho utahukumiwa na wewe. Kila mwenye kuhukumu wenzake katika haya mambo ya kidunia aangalie uadilifu.
Na wewe utakwenda kuhukumiwa siku ya Kiyama. Hatuchagui tena kurudi nyuma, mbele tu. Basi hapo Sayyidina Musa akapata faraja kupata kundi miongoni la wachawi. Anasema Abdullah ibn Abbas, bil amsi kanu sahara wa bil yawm asbahu barara shuhada. Jana walikuwa wachawi, leo wamekuwa mashahidi wema. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba. Mtu anatoka mbali, anabadilika ghafla moja tu anakuwa mwingine. Na ndio maana watu ni wanne katika maisha siku zote. Kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, Allahumma ja'alna minhu. Na kuna watu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni muovu tu yeye, Allahumma la taj'alna minhu. Lakini kuna watu wengine mwanzo unakuwa mbaya, mara mwisho unakuwa mzuri. Lakini kuna mtu wanne, mwanzo unakuwa mzuri, mwisho anabadilika unakuwa mbaya. Hao watu wote tunaishi nao. Sasa hao walikuwa wachawi, mwisho mashahidi mbele ya Allah. Tena wameshaandaliwa na majumba yao wameyaona kabla hawajafa, kila kitu chao wameandaliwa. Basi ndio maana ukaambiwa innama al-a'malu bil khawatim. Mungu anatizama mwisho mwisho kuna nini bwana. Usione unasali sana, usione unafunga sana, basi ukasema ndio yamekwisha. Allah Allah, muombe Mungu udumu katika hilo, iwe mwisho mwisho wa mambo yako. Ukiondoka uondoke katika hali hii. Mara unaweza kuja ukapiga bautani huko ukarudi kusema nimesali sana lakini sijapata chochote, nimejipiga na majambe bure tu, lakini angalia wenzangu wameendelea na walikuwa hawako katika sala, basi na mimi naenda kujumuika nao, potelea mbali. Huyo Mungu tutajua na huko ukapotea dakika za mwisho mwisho, kumbe ndo haijabaki isipokuwa siku 5 tu ufe, ukafa kifo kibaya. Muombe Mungu akubakishe katika husnul khatima, uwe na mwisho mzuri, mwisho mzuri. Hawa watu walikuwa wachawi, mwisho wakawa mashahidi mbele ya Allah, mashahidi. Na bila shaka wote walisulubishwa na Firaun, akawanyonga, akawakata miguu na mikono kwa khilafu, wote, kwa sababu hawakutaka kurudi nyuma. Sayyidina Musa baada ya hapa hakupata isipokuwa kejeli na matusi kutoka kwa Firaun. Mwisho Firauni akaita mkutano kuhusu tukio kubwa lililotokea pale. Waqala almalau min qaumi Firaun, Qur'an inasema wale waliokuwa wanampa nasaha Firaun laanatullahi alayhi wakamwambia, atadharu Musa wa qauma liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, hivi wewe umekubali kuuacha ufalme wako uangamie katika mikono ya huyu mtu na watu wake, na wao wameacha kukuabudu wewe, wayadharaka wa alihatak, na dini yako. Yani wameacha miungu yetu na wamekuacha wewe ambaye ni Mungu wetu, wamemwabudu Mungu tusiyemjua, na watu wake wanapata nguvu kila unamwacha. Qala, alipoambia akasemaje? Sanuqattilu abnaahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qahirun. Niachieni leo, tunatoa tangazo tena, tunawaua watoto wao wa kiume kwa mara ya pili, na tunawaacha watoto wao wa kike, tusije tukawamaliza wote, na sisi ni watenza nguvu juu yao. Hapa sasa ni mara ya pili watoto wa kiume wa Bani Israili wanachinjwa tena. Kuanzia hapo ikawa tena sababu ya kukatwa katwa vichwa watoto wa Kibani Israili kwa mara ya pili. Ile kabla ya Nabii Musa kuja ilikuwa mara ya kwanza, hapa ni mara ya pili, kwamba hii ndiyo itakuwa khalas solution ya ili tatizo la huyu bwana na hawa watu wake. Kisha kila siku alikuwa akimwambia Harun, akimwambia Qarun, maana Nabii Musa alipelekwa kwa watu watatu wakubwa, Firaun, Haman, Qarun. Na wote walikuwa wakati wa Nabii Musa. Firaun ndio huyu mwenyewe, Haman alikuwa waziri wake, Qarun alikuwa qaum katika watu wa Firaun, na alikuwa na mapesa mengi sana, mali. Hata wanasema katika history watu wanne ndo walomiliki hii dunia kwa mali zao, Waislamu wawili na makafiri wawili.
Namrud na Qarun ndo makafiri wenyewe, walikuwa na hela nyingi sana, Qarun na Namrud. Na Waislamu wawili, Nabii Suleiman na Alexandra, nasema Iskandari, Alexandra. Huyu ni Dhulqarnain, Alexander the Great wanamwita, lakini huyu kuna ikhtilafu kubwa kati ya hao watu wanaomtaja sasa hivi. Sio huyu anayezungumzwa, ni yule aliyokuwa ametajwa katika Qur'an al-Karim, wayasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Huyu Dhul Qarnain ndiye aliyemiliki, alikuwa na mali, alikuwa na uwezo mkubwa, na yeye alikuwa ni Muislamu. Na wa pili katika Waislamu ni Sayyidina Suleiman, ambaye na yeye alimiliki mali nyingi sana. Kwa hiyo hawa walimiliki dunia kisawa sawa. Sasa Qarun tutamtaja pia katika hivi visa vinavyoendelea Nabii Musa, katika mahala pake tutakapofika. Kwa hiyo siku moja baadaye akamwambia Firaun, kumwambia Hamana, ya Hamanu ibni li sarha la'alli ablugh asbab as-samawat, la'alli ablugh al-asbab, la'alli ablugh al-asbab, yani hebu nijengee ghorofa, ngazi kubwa, ili nipate kufika asbab as-samawati la'alli attali'u ila ilahi Musa. Hebu nijengee nifike huko ghorofani, nataka niende nikamchungulie Mungu wa Musa, nasikia yuko huko. Angalia kejeli, anasema anataka kwenda mbinguni akatizame, je, yuko Mungu wa Musa? Maana anasikia habari kwamba yuko huko. Anamwambia waziri wake, na waziri wake naye anachangamka, eti anatafuta tenda ya kutengeza jumba skyscraper ambalo nini, natihatu sahab, akamtizame Mungu wa Musa aliko. Hawa watu walikuwa wanacheza na Mungu, na Mungu anawaandalia mahala pao, wala Mungu hana haraka. Allah katika majina yake As-Sabur alladhi la ya'jal, wala hana haraka Allah. Watu wanatukana, watu wanafanya, watu wengine mpaka ukawa wakasema huyo Mungu wenu ndo kakupeni nini? Mmemuomba sijui maitikafu, sijui kitu gani, sijui matasbihi, sijui mmefunga, ndio mmepata nini? Sasa wacha na sisi twende kwa Mungu wetu, unakwenda mizimuni. Mimi nimewahi kuhudhuria katika sehemu moja, watu walikuwa wanaomba mvua zamani, kulikuwa kuna ukame mkubwa. Sasa akaja shekhe mmoja akamwambia, wazee wanakuita wewe ni katika vizazi vya Mtume. Mzee alikuwa sharifu. Sharifu maana yake ni katika vizazi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume zamani ilikuwa kukiwa na ukame, yeye ndo alikuwa yastasquna bihi, yani wanaomba tawassul, yani kumuomba yule bwana ili amuombe Mwenyezi Mungu awape mvua. Kwa hiyo Mtume alipokufa watu pia wakawa bado wanatawasal kwa kizazi cha Bwana Mtume kina Abdullah ibn Abbas na hivi. Basi wakamwita yule mzee akamwambia, bwana, tuombee kwa Allah ili atupe mvua. Sasa kabla ya pale nilisikia kuna baadhi ya watu, kuna mlima mkubwa kule mlimani kuna mzimu. Watu wanasema sisi hatuombi, tunakwenda mzimuni, kule ndo mvua yetu tutaipata. Basi watu wakaja wakasali sala istisqa, yule mzee Sharifu akaja akaomba dua, wakashirikiana na Waislamu wakaomba dua, mvua haikunyesha. Wale watu wakasema sasa subirini na sisi tuombe dua zetu. Wakenda kule mlimani, wakenda wakafanya mambo yao huko ya shirki na nini. Baada ya siku mbili mvua ikanyesha. Sasa mnaona nyinyi mmepiga tawasul zenu, sijui mmefanya nini, sijui mmefanya nini, huyo Mungu wenu amekupeni nini? Tizameni sisi tumeenda tu, haijafika hata masaa 24 mvua imekuja. Na Mwenyezi Mungu ana tabia sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Nani anateremsha mvua? Nani analeta mvua? Anasemaje? Inna Allaha wa yunazzilu al-ghaith. Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha. Yote ni kazi yake Allah, lakini watu wanamkufuru na Mungu hana haraka nao.
Wanamtukana Allah, ana watoto, ana mke, ana nani, Mungu kimya. Lakini iko siku akiwatia mkononi hao hawatoki. Basi Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akaitwa na kaumi zake, anashtakiwa, ya Musa udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, sisi tumeudhiwa, tumechinjwa kabla hujaja, na sasa hivi tunachinjwa na wewe upo. Sisi tufanye nini nyinyi wanyonge Bani Israila? Mbona hawa watu wanatutesa hivi? Si watu waache basi kwa salama. Yani hata kule kuhama wanasema haami mtu hapa, mtabakia hapa hapa, sisi tutatumikiwa na nani? Kaeni hapa hapa. Sema udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa akasemaje? Ista'inu billahi wasbiru fa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Jamani, vumilieni, istainu billah, muombeni Mungu msaada, wasbiru, nyinyi hamna isipokuwa Mungu, subirini. Fa innal arda lillah, ardhi hii ni yake Allah, yurithuha, Mwenyezi Mungu atawaachia wale man yashau min ibadihi, anaowapenda katika waja wake. Kisha sema wal aqibatu lilmuttaqin, hakika mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Msiwe na wasiwasi, anawapoza Bani Israeli. Kisha akawaambiaje? Nyinyi msilalamike hivi, asa Allah, huenda Mwenyezi Mungu karibuni an yuhlika aduwakum, akamwangamiza adui wenu, wayastakhlifakum, na baada ya kuangamia adui wenu nyinyi ndo mtatawalishwa sasa, uongozi mtakuwa nao nyinyi. Fayanzura kaifa ta'malun, hapo Mungu atatizama na nyinyi mtafanyaje, msije mkayafanya makubwa kuliko nayoyafanya huyu. Maana kuna watu hulilia uongozi, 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 wakija wakipata wao wanakuwa bora wale walikuwa walioondoka, na inakuwa matatizo makubwa. Huyu si mwadilifu, akija yeye anakuwa hatari kuliko mwingine. Basi ndio Musa anawakumbusha, asallah an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum ayanzur kaifa ta'malun, mtafanyaje? Mungu anakutizameni na nyie. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtegemeeni Allah jalla jalalu, na Mwenyezi Mungu insha Allah atakufanyieni wepesi na mambo yote yatakaa sawa. Hapo Bani Israili wakawa wametulia, lakini chinja chinja ikawa inaendelea kwa ajili ya kudhoofisha nguvu ya Bani Israili. Ndugu zangu, katika hiki kisa cha Nabii Musa, kitu kikubwa ambacho tunasomeshwa hapa, hawa Bani Israili walikuwa wanateswa na Nabii Musa alimkumbusha Firaun kwamba hawa ni watoto wa manabii, ni watoto wa Nabii Yaqub, ni kizazi cha mtume, na Mungu amenituma mimi an arsil ma'i bani Israili, ananiambia uniachie hawa Bani Israili ili nipate kutoka nao twende katika ardhi nyingine, we ishi unavyotaka. Kama hutaki kuniamini mimi, basi hawa niachie. Musa akaambiwa hawa sikuachii, na wala hutoki wewe, na wala hatukuamini, na hakuna Mungu mwingine isiyokuamini, na ukitafuta Mungu nitakuweka ndani. La in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Mwenyezi Mungu akaanza kuleta mitihani. Mitihani iliyoletwa katika Bani Israili ili kwa sababu angalau wale watarudi nyuma, sio katika Bani Israili, katika Aqbat wale wa Misri, watu wa Firauni, watu wa, akawachukua kwanza katika shida kubwa sana kwa dua ya Nabii Musa. Sababu Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, innaka ataita Firauna wa malaahu zinatan fil hayati dunya, ya Rabbi, hawa watu wanatufanyia jeuri na kutufanyia mambo kama hayo kwa sababu wewe umewapa katika mapambo ya kidunia, mali wanazo nyingi, wanatutesa kama hivi kwa sababu pia sisi wanatuona wanyonge. Fatmis ala amwalihim, hebu waondolee hizi neema ambazo umewapa. Ushdud ala qulubihim, hebu kidogo wape msukosuko. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab, hawa hawaamini hawa mpaka angalau wapate mtikisiko. Si wana mali hawa, na mali inamlevya mtu mara nyingine. Na kweli ukichunguza unapata masdari ya ulevi mtu ni kile alichokuwa nacho. Ana vimbuzi vyake 40, Ana maduka yake mawili, ana vijumba vyake vitatu, ana vigari vyake vidaladala kidogo, basi anakuwa na jeuri, anatoka kifua wazi na akajikamata tumbo, hata kama ni dogo basi atalivimbisha kidogo ili aonekane ana mali. Anatoka kwenye anahesabu, yahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamweka milele hapa. Allah sema kalla la yumbadhanna fil hutama. Kupewa mali sio dalili ya kupendwa, wala kunyimwa sio dalili ya kuchukiwa. Basi Musa akawaapiza. Ndio Allah anasema walaqad akhadhna ala fir'auna bisinin, Mwenyezi Mungu akawachukua katika sinin. Sinin ni ukame, kukakauka Misri yote mpaka Nili. Huu mto huu wa asli, mto wa Nile, River Nile, ulikauka, maji yakawa hakuna, na ndio masdari ya riziki, ndio baraka nyingi zinatokana na maji. Allah anasema waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumejalia watu wanapata uhai kutokamana na maji. Kwa hiyo kila kitu kikakauka, mpaka miembe, mimea, mizao, mazao yote ikawa hakuna, kila njaa ikaanza kuenea. Na mali walizokuwa nazo inasemekana ziligeuka zote zikawa mawe. Mtu ana dhahabu nyumbani, akienda akifungua kisusu chake anapata mawe, dhahabu imebadilika imekuwa jiwe. Hata pesa akizitizama mtu hela zake zimebadilika zimekuwa mawe, ataenda kununua na nini shopping? Hakuna. Ikawa tabu sasa. Firauni akatambua kwamba hii ni dua ya Musa. Akamwambia Musa, sisi tushajua kwamba wewe umeyafanya haya, basi nakuahidi muombe Mungu wako atuondolee. Akishaondoa sisi tutakupa watu wako, utaenda zako, na sisi tutakuamini kama we ni mtume. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, warudishie angalau neema zirudi. Wanasema watatuamini, ikarudi. Iliporudi wakarudi kuwatesa zaidi kuliko mwanzo, wakavunja miadi. Nabii Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia, subiri, mimi nitakuletea miujiza tilwa almiujiza, aya tilwa alayat. Fa arsalna alaihim tufan. Siku zile si walishtaki hakuna kitu, maji yamekauka. Sasa Mungu akawaletea maji, lakini inaitwa tufan, maji mengi sana yenye kugharikisha na kudavirisha kila kitu, ikawa kila kitu. Lakini ajabu, kila adhabu iliyokuwa inatumwa inakwenda direct katika nyumba za Aqbat, haziguswi nyumba za Bani Israili, hawaguswi. Hata ile sinin, ukavu ule ulikuwa unawapata tu wale Aqbat na tabu, mali zao ndo zinageuka, wale hawaguswi. Sasa na tufani ilikuwa ikija ikisomba inachukua nyumba zao, lakini za Aqbat za Bani Israili ziko pale pale, nyumba do by do, nyumba hii na nyumba hii, nyumba ya Bani Israili na baki ya Qibti inakwenda. Tufani hii mbona inachagua? Mungu anawaonyesha kwamba hawa watu msiwatese, msiwaadhibu. Firauni akamwambia, basi muombe Mungu, tukiondolewa hii tufani hii tutakuachia watu wako. La in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna lak wala nursilanna ma'aka bani Israil. Muombe Mungu wako, tutakupa watu wako na tutakuamini. Akaomba Musa. Ilipoondoka tufani, fa idha hum yankuthun yauduna kama kanu, wakarudi kama ilivyokuwa zamani. Kipigo, adhabu. Musa akaona hawa watu vipi? Ikaja adhabu nyingine. Arsalna alayhim tufana waljarad, kapelekewa parare, nzige, jarad, ikawa wameenea kila mahali, ikawa kama tabu sasa. Hata mtu akiwa nyumbani kwake anarukiwa rukiwa na nzige, kila sehemu wamejaa. Ukikaa katika bandari, ukikaa nchi kavu, ukikaa nyumbani, wao wameenea, ikawa kama kero fulani, kama nzi vile wanavyoenea katika sehemu. Wakamwambia ondoa, tutakuamini. Akaondoa, hawakuamini. Mungu akawapelekea wadudu wanaitwa qummal. Qummal wanasema ni chawa wa kichwa, na katika tafsiri nyingine inawezekana ikawa kunguni. Wote ni sahihi, ni kabila moja. Qummal yani qaml, chawa. Ikawa wanamwenea mtu anapotembea, wanamdondoka na wanajikuna tu kila mahali.
Tabu, dhiki, tuondolee Musa. Musa anaondoa, wanarudi kama ilivyokuwa. Inakuja na hizi zilikuja mpaka 9 ayat, zikawa alama 9 au miujiza 9, kuanzia mkono na fimbo na nyingine tutazitaja huko pamoja na hizi 5 zilizotajwa hapo. Farsalna ilaihim at-tufan waljarad walqummal wadhafada. Ya karibu na mwisho ikawa chura chura, ikawa wale chura wameenea na kutapakaa katika nchi nzima. Na unajua kero zao chura chura. Kuwe na bwawa nyumbani kwako pembeni pale, utasikia usiku kama utalala haramu. Basi wao walikuwa wanaingia mpaka majumbani, bali mtu alikuwa akitaka kula chakula, akifungua ghitaa ya chakula anaona wamejaa chura chura. Akichukua tonge anataka kula, chura chura na kwa mwanzo kabla ya tonge kuingia mdomoni. Ikawa kero kila mahali, kwambia mwambie Mungu atuondolee. Musa kaomba waondolee, wakarudi kama zamani, mpaka ikaja adhabu ya mwisho ambayo walisalim amri mbele yake Firaun na watu wake. Na hizi zote haziwapati Bani Israili. Mwenyezi Mungu akaleta damu, ikawa damu imetawala maji yote wanayotumia yaliyokuwa nje na ndani ya nyumba zao yakabadilika yakawa damu, damun ahmar. Ukienda unakuta mto wote wa Nili umebadilika damu, hawezi kunywa. Mtu anakaa na kiu yake, mtu hawezi kustahimili kiu siku mbili siku tatu, hakuna maji. Wanakwenda kuwazima kwa Bani Israeli, wakiona Bani Israeli wanaona maji wao wanayo. Basi Bani Israeli akichukua glasi inakuwa maji, akinywa yeye ni maji, akimgaia Kibti inabadilika inakuwa damu. Ile ikishakamatwa na mmoja wao tu inabadilika inakuwa damu, ikibakia kule inabakia maji. Mpaka wengine walikuwa wakisema basi yanywe wewe alafu nitumbukizie mdomoni mwangu, maana anakinga mdomo wake ni yatoke huku yaingie huku direct. Yakitoka huku yanatoka maji, yakifika kinywani kwake inakuwa damu. Mpaka ikafika mahali hawawezi tena kustahimili, wasema basi hii ndo walosarenda Firaun na watu wake, kusema basi tutakwisha, chukua watu wako leo nakupeni idhini, ondokeni. Nabii Musa aliwaambia Bani Israili, nyumba zenu nyote zitieni alama. Zikawekwa alama nyumba za Bani Israili zote, ili ziandaliwe ile siku ya kuondoka ile, watu wagongeane, kila mmoja ziwe maarufu kujulikana, huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu. Waliingia pale walikuwa watu wachache tu, lakini sasa hivi wamefika zaidi ya watu 600,000 wakati huo, na wanajitayarisha kutoka, na idhini imeshatoka kwa Firaun. Sasa asije aka change mind huyu, mara atabadilika huyu, na hawa watu wameshachoka. Sayyidina Musa akawaambia, ij'alu buyutakum qibla, fanyeni majumba yenu ni misikiti, salini kwa wingi, fanyeni ibada. Huku Bani Israeli wanafanya ibada kwa wingi, na huku Mungu anawatia adabu Aqbad pamoja na Firaun, mpaka ikafika mahali wakasalim amri mbele ya ayati dam, wakawa ni wenye kuambia basi tumekubali, ondoka na watu wako, na sisi hatutokubughudhini tena. Nabii Musa akamwambia sasa tumeshapata nafasi, usiku tutaondoka, na tukishaondoka hapa, mipango ya kuondoka anaipanga Mwenyezi Mungu. Ndio wa auhaina ila Musa, tukampa wahi wetu Musa, an asri bi ahlik, asri bi ibadi, ondoka na waja wangu, lailan, usiku, fadrib lahum tariqan fil bahri la takhafu darakan wala takhsha, ondoka na waja wangu ambao ni watu wako wakati wa usiku, mgongeane majumba, mwambizane habari ya safari, muondoke Misri, mvuke zenu mwende zenu Falastini. Tena mtapitia baharini, na bahari yenyewe usiogope kughariki wala usiogope kukamatwa tena na Firaun. La takhafu darakan wala takhsha. Red Sea ile ambayo inapakana na Misri, Bahru al-Ahmar, ina janahan, inaitwa Bahru al-Qulzum. Utaona ina kama mikia miwili hivi sehemu zile. Basi pale Ndio sehemu ambayo Nabii Musa atakwenda kuvuka, ana cross kutoka Egypt anakwenda zake Palestine Alhabib. Wameshatia alama nyumba zote na tension imetangazwa, kila mmoja yuko chonjo kwa safari, bali kila mtu akafungasha virago vyake mpaka wanyama wao, mtu alioweza kukibeba, mali zao mtu alizokuwa nazo zilizokuwa zinaweza kubebeka. Lakini pia wakasahau wake zao, wakachukua na mali za mabani za Makibti, dhahabu. Kulikuwa kuna dhahabu nyingi, walikuwa wanaazimana kama kawaida wanawake. Wanawake wa Bani Israeli walikuwa hawana kitu. Kwa hiyo mtu akitaka kudhihirisha uzuri wake, kwenda kwenye labda harusi au kwenye sherehe yoyote, anaazima dhahabu kwa wanawake wa Kimisri, na wale walikuwa wanawapa. Kwa hiyo siku ya kuondoka pia walisahau kurudisha zile amana za watu, wakachukua na dhahabu za watu pia, watu wakafungasha katika virago vyao. Na pia katika wasia wa Nabii Yusuf alisema wakija wakiondoka Misri waondoke naye. Ile kaburi lake walikuwa hawalijui ilikuwa wapi. Katika riwaya zinazungumza vitabu kwamba alikuwepo bibi mmoja mtu mzima, yeye ndo alikuwa anajua kaburi la Yusuf liko wapi, na aliwajulisha kwa ujira, akapata kidogo, naye nitakujulisheni. Kamjulisha Nabii Musa sehemu fulani, likachukuliwa na maiti yake pia Nabii Yusuf kuhamishwa katika nchi ya Misri. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kesho tutaona namna ya hijra hii itakavyokuwa kati ya Firaun, Sayyidina Musa na Bani Israil na Aqbat. Kesho biidhnillah tutawasil kisa hichi adhimu cha Kalimullahi Musa maa Bani Israil na hilaku Firaun alayhi la'natullah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنا نتوجه إليك، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد فاجمع بيننا وبين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة. Ndugu zangu, ukiwa bado tuko katika kisa cha Kalimullah Musa ibn Imran, raaina kaifa abaru al-bahr, tuliona waliovuka katika bahari akagharikisha Firaun laanatullahi alayhi, rajul
Alladhi iddaa al-uluhiyya, mtu ambaye alidai ni Mungu, kawaambia ana rabbukumul a'la. Tukaona ujahil wa Bani Israil bimujarradi khurujihim au uburihim min al-bahr qalu li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Bani Israil baada ya kuvuka baharini tu wakamuomba Mungu, wakamuomba Musa awatafutie Mungu kama vile watu wengine walivyo na miungu yao ya kuabudu. Tukaona baadaye wakaabudia kigombe kilichotengezwa kutokamana na dhahabu iliyoazimwa na wanawake wa Bani Israil kwa wanawake wa Kikipti wa Kimisri. Tukaona mwisho wa kigombe kile ni kuchomwa moto na kutawanywa majivu yake katika bahari. Na tukaona adhabu ya Samiri as-sani'u lidhalika al-ijl, alipomwambia Nabii Musa, utaondoka, kati yetu na kati yako hakuna tena mahusiano. Na katika riwaya alipata maradhi ambayo ilikuwa ananuka mwili mzima, na watu wakawa wanajitenga naye, akawa isolated huko, hakuna mwenye kumpitia wala kumgusa wala kumtizama mpaka mwisho wa kufa kwake. Lakini baada ya kuabudu ndama, wana wa Israeli walitaka kutubu.
Jau ila Musa faqalu ya Musa nuridu an natuba ila Allah. Na hapa ndipo tutakapoondokea leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunataka kutubu, na Mwenyezi Mungu alivyomkarimu kwa waja wake, anawaandalia mazingira baada ya kumaasi watubu. Sasa tauba ya Bani Israili ilikuwa min naw'in farid, na hapa nataka tusimame kidogo tuone favor, mapenzi ya Allah kwa ummati Muhammad na alivyokuwa Mwenyezi Mungu na umma zingine zilizopita. Sisi ukifanya kosa unarudi kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja na ahadi kwa Mungu atakusamehe. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hapo hakuna shuruti. Nasema waambie waja wangu ambao wamefanya israfu ya madhambi. Hapa tunazungumzia israfu ya madhambi. Unajua israfu, kufanya fujo katika jambo. Watu hufanya israfu mpaka kwenye kula. Ukaona kula wanapigana kama mfano wa mawe na chakula, anachukua tonge mtu la ugali anampigia mwenzake, ile ni shibe na israfu. Katawanywa chakula kikatupwa na hivi na hivi. Sasa na kuna israfu ya madhambi kuifanyia nafsi yako. Sasa Allah anazungumza na hawa waliofanya israfu ya madhambi, lakini walipoona kwamba yupo Mungu wa kusamehe dhambi, Allah anawafungulia milango, anawaambia qul ya ibadi alladhina asrafu, waambie Muhammad waja wangu ambao walifanya israfu ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Nini? La taqnatu, musikate tamaa min rahmatillah, ina rehma na huruma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anaweza akasamehe dhambi zote zote, iwe sahifa lako naqiya safia, tabda'u min jadid ma Allah, unaanza upya, unaanza tena alif. Kitubu, Mungu anakusamehe. Ndio maana Mtume akisema at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Tukataja tu katika shurutu tauba ambazo ulama walizitaja, tulizieleza katika tafsiri juzi. Lakini angalia ulama au watu wa Bani Israili, toba yao walivyowekewa masharti. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl. Musa anazungumza na watu wake walipomwomba wanataka kutubu. Akamwambia, kaumu zangu, mnajua nyinyi kama mmefanya dhulma ya hali ya juu, israf, dhulma ya hali ya juu, dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla, kwa kufanya ndama ndo Mungu wenu mmefanya dhulma kubwa. Biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum, kama mnataka kutubu sawa, tubuni kwa Mola wenu, lakini toba yenu ni nini? Faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Faqtulu anfusakum, katika riwaya intihar, kila mmoja ajiue, iqtul nafsak. Katika riwaya nyingine iqtulu anfusakum, maana yake alladhina abadu al-ijl liyuqtalu biaidi alladhina lam ya'budu al-ijl, waliokuwa hawakuabudu kile kigombe wakamate panga wawaue walioabudu kigombe kile. Faqutila minhum sab'una, wakauawa watu 70 katika walioabudia kigombe, wakauawa na wale ambao hawakuabudia kigombe. Kwa hiyo toba yao ilikuwa ni lazima wajiue au wauawe. Toba yangu mimi na wewe, Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi kabisa. Umefanya maasi, madhambi, isipokuwa zile toba ambazo zinahitaji had, hudud. Rudi kwa Allah na Mungu atakusamehe. Basi walipofanya jitihada hizo, wengi wao wakakataa kujiua, wengine wakaitimiza kwa ajili wanataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Musa Taura. Jaa Musa bialwahi ila qaumi. Taurati imeandikwa kama katika mabao, kaja nazo, amewakusanya Bani Israili, sema ya qaumi khudhu alkitaba biquwa hadhihi ahkamu Allah khudhuha bijiddin wa biquwa. Nimekuja na kitabu cha Mwenyezi Mungu au hukumu na sheria, ninachokuombeni zichukueni, mzikamate kwa azima, iwe ndio system ya maisha yenu. Wale wajibu nini? Nahnu la naqbaluha hatta taqra alaina unshurha lana in ajabna akhadna wa illa fala. Kaambia sisi tumesikia Musa umekuja na alwaha na hukumu za Mungu, lakini kwanza kabla hatujajua hatua tutakayochukua tusomee kwanza, tuone mna nini humo. Kama kuna mambo yanatubana tujue mapema, tusije tukakubali vitu ambavyo kwetu sisi itakuwa ni vizingiti. Fi iqra'hu alaina, soma kwanza tusikie. Wanajichagulia wao aina ya maisha wanayotaka kuishi. Tizama ukorofi wao. Musa akamwambia, vipi nyinyi? Chukueni biazima qawiya jiddia, hizi hukumu ni mnasaba na maisha yenu. Angalia dini inavyokuwa inakwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Kweli Mungu atakuletea jambo ambalo litakuwa si jambo jema kwako, hawezi kukubana, lakini bado wao wanasema hata na'lama ma fiha, mpaka tujue ndani mna nini, tusomee mwanzo. In ajabana akhadna wa illa tarakna, tukipendezwa na hukumu za Mungu hizo tutachukua, kama hazijatupendeza tunakuachia mwenyewe na Mungu wako. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bado anawahurumia tu hawa watu. Wallahi, kwa hivi visa vya Bani Israil, ingelikuwa tabia za Mwenyezi Mungu ndo kama tabia zetu wanadamu, hawa pale pale tu baada ya baharini tu kuvuka wangeuawa wote wakaangamizwa au wakapazwa. Mnishawavusha baharini, alafu mnatafuta Mungu mwingine. Huyo aliowaokoa hapa nani? Pale pale. Lakini wanafanya ni mengine na mengine zaidi, na Mungu bado ana huruma nao. Hata waliposema tusomee kwanza, Mwenyezi Mungu aliwanyanyulia jabali mbele yao. Wa idha aljabal yartafi'u fawqa ru'usihim, Allah anasema wa idh nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim. Kumbuka tuliponyanyua jabali juu ya vichwa vyao kama kivuli, ikawa kama ghamama, kama wingu. Wadhannu, na wakana hakika, annahu waqi'un bihim, kwamba linawaangukia. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Chukueni hapo sasa, Mungu anawalazimisha, chukueni kitabu, khudhu ma atainakum biquwwa, chukueni tulichokupeni kwa nguvu, serious. Hapo walipoona jabali liko juu ya vichwa vyao, sasa wakaanza kusujudu, yani wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Qalu sami'na wa ata'na. Sasa hapo tukasema tumesikia, tumechukua. Sasa ile kusujudu kwenyewe, ulama tarikhi wanasema waliposujudu ikawa wanalitizama lile jabali kwa upande wa nyuso zao. Ukisujudu hivi uso wote si unaelekea chini, wao wakageuka hivyo wanasujudu huku wanalitizama lile jabali. Na mpaka leo Mayahudi ndivyo wanavyosujudu mpaka leo. Ukiona Myahudi kasujudu, asujudu kama Muislamu, anasujudu hivi tizama kwa jicho moja. Kwa sababu gani? Anasema hakuna sijida muhimu kama ile sijida ambayo ilisababisha wao kuondolewa adhabu. Ndio mpaka leo wanasujudu vile, wanasema vile ndio muhimu, za Mungu alilondoa lile jabali lisianguke kwa sijida yao. Kwa hiyo wakasujudu, jabali likaondoka huku wanalitizama. Baada ya kuondoka jabali ile, wakachukua hukumu zile, lakini baada tahdid, mpaka watiwe vishindo kwanza.
Baada ya kukaa Nabii Musa kwa muda, akaona kuna haja ya kurudi kwa Allah kwenda kuomba radhi, yeye na watu miongoni mwa ashrafu qaumihi min Bani Israili. Ndo Allah anasema wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina. Nabii Musa akachagua watu 70 katika suala la kuja kukutana nasi. Ikhtara, unapoambiwa ikhtara ni kama mwalimu aambiwe chagua wanafunzi wako bora darasani uwalete, tunawahitaji kwa muhimu fulani. Basi mwalimu pale lazima ataangalia wale ambao ni brave au clever katika nini, awatizame, ambaye huyu slow learner, huyu huyu, yeye mwenyewe anawajua huyu huyu huyu. Nabii Musa anawajua khiyaruhum man hum. Basi alichagua watu 70. Hao ndio wale waliokuwa ni cream ya ulama na atqiya asfiya auliya. Akawachukua. Tunakwenda wapi Musa? Tunakwenda kuomba radhi kwa Allah, min sani'ikum dhalik, kutokana na kitendo chenu cha kuabudu ndama. Wale wakamwambia, lakini sisi tunataka ukienda huko Mungu wako akiongea na wewe na sisi tusikie. Wakaambia, wakampa sharti, nuridu an nasma madha yaqulu laka Allah, nataka na sisi tusikie, sio tunakwenda tu natupeleka alafu tunarudi, tukiulizwa huko mmesikia tujibu. Musa akakubali, twendeni. Nasema wakafika juu ya jabali, falamma kanu ala rasi aljabal irtajafa bihim aljabal, walipokuwa juu ya jabali likaanza kutetemeka jabali. Mungu bado ana hasira nao kwa sababu ya kuabudu kile kigombe. Jabali likatetemeka, ikawa wote wanataka kutumbukia ndani ya jabali. Nabii Musa analia, anamwomba Mungu, ya Rab, ewe Mola, lau ungependa ungachua kule kule tulipokuwa hawa watu wanaabudu ndama, ungewamaliza wao pamoja na mimi. Atuhlikuna bima faala sufahau minna. Mungu anaulizwa Nabii Musa, lau shita ahlaktahum, na ungependa ungewaangamiza huko kabla hawajafika hapa, min qablu, kabla ya kuja hapa, wa iyaya, hata mimi ungenimaliza pamoja nao huko. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, ya Rabbi, unataka kutuua kwa kitendo ambacho wamefanya wajinga miongoni mwetu, sisi hatujafanya, na hawa ni katika wale ambao hawakuabudu kigombe. Kwa nini tunataka kuuawa? Ungewaua wale kule, na hata sisi pia ungetumalizia kule kule, tumekuja kuomba radhi. Inna hudna ilaik, ndio maana ya Yahudi, neno hudna ndio ikaja neno Yahudi. Sisi tumerudi kwako, tumetubu. Mwenyezi Mungu akawasamehe baada ya hapo. Subhanallah. Baada ya kurudi wakawa wanaendelea na maisha yao wakiwa katika baina ya Sina na Falastini, ndio wameshaingia huko. Wanakwenda wapi Bani Israeli? Ndio maisha yao hayo, wanaishi hivyo hivyo, wakaishi muda mrefu sana. Ndani ya maisha yao kulitokea baadhi ya mambo lazima tuyataje, kwa sababu ni visa vikubwa vilivyotajwa katika Qur'an. Kisa kimoja ni kisa cha ng'ombe, na ndio maana ya Suratul Baqara ikaitwa Suratul Baqara kwa sababu ya hii message ya ng'ombe huyu ambaye tutamzungumza hivi sasa, aliyetokea wakati wa Nabii Musa. Wanasema ulama tafsiri, kati ya wale Bani Israili pale alikuwepo mmoja alikuwa na mali nyingi sana, wakana shaykhan kabiran, na alikuwa ni mmoja katika watu wazima sana. Wakana laysa lahu irthun warith aslun min alwaratha, alikuwa hana aslun yoyote katika warith atakayemrithi baada ya kufa yeye, illa abnau akhi, alikuwa na watoto wa ndugu yake. Yani hana mtoto wake wa kumzaa, lakini alikuwa na watoto wa nduguye. Pamoja na mali zote alizokuwa nazo, watu wakimuonea choyo, akifa hana wa kumrithi, na mali ilivyokuwa nyingi, banu akhihi, watoto wa nduguye, wakawa wanatamana ile mali. Lakini mmoja wao akawa na tamaa zaidi kiasi akapanga njama za kumuua huyo mzee ili mirathi ipate kuja kwake haraka haraka.
Siku miongoni mwa siku akapata fursa akaitumia, waqatala hadha arrajul, akamuua, wahamalahu watarahahu ala babi jirani. Baada ya kumuua akambeba akamtupa mlangoni mwa mtu mwingine, ili watu asubuhi wakiamka waone maiti iko mbele ya nyumba ya bwana fulani, tuhuma ziwe kwa wale watu pale. Yeye akaenda kastarehe kule, anasubiri mambo kidogo yatulie, ahesabu hela zake. Na hii mambo hii inapelekea watu wengi maskini kufa. Hizi hela hizi, utasikia mtu kafa kifo cha kutatanisha, kumbe maskini alikuwa na milioni zake 2, basi wenzake wakamuona, basi wakamtafutia njia ya kummaliza. Pesa zile zinawahadaa watu, na mara nyingine hufika hadi mpaka watoto akammaliza baba yao. Huyu buda anachelewa kufa, na sisi tunahitaji kutumia. Bakhili kweli kweli, kama chuma, hatupi kitu, lakini akifa tu huyu, hizi zinarudi katika mikono yetu. Sasa tufanye nini? Tumtafutie shortcut ya kwenda akhera. Wanatafuta nyundo, wanampiga nayo ya kichwa, ili liyastajila almirath, mirathi ipate kuja haraka haraka. Usishangae ukasikia watoto wamemuua baba yao. Mungu asitupe watoto wa aina hiyo. Ndio maana Nabii Daud alikuwa akisema, ya Rabbi, usinipe mambo manne. Miongoni mwa hayo mambo alisema, mtoto alladhi yakunu alayya sayyidan, ambaye atakuwa kwangu mimi ni bwana. Mtoto hana adabu, yeye ndo baba, anaweza hata akampiga mikwaju baba yake. Baba akitaka kwenda na kurudi mpaka aombe ruhusa kwa mwanawe huyo. Basi hufika hadi mpaka wakawa wazee wanauawa biaidi labna, kwa watoto wao wenyewe, si chingine chochote, wanatafuta hela zao zije haraka haraka. Si utafute zako uchume? Hapana, wanataka kula kiulaini kwa kile kilichoachwa na mzee wake. Kwa hiyo huyu bwana akamuua ami yake kwa sababu mirathi ipate kuja katika mikono yake. Baada ya kufa, asubuhi watu wakiamka wanaona maiti mlangoni. Man qatala, man qatala, ni nani alomuua, ni nani alomuua? Watu wakawa wanazozana, ni nyie, kwa sababu asingekuwa katika mlango wenu. Hapana, sie mimi nimeamka nimemkuta. Hapana, haiwezekani. Watu wakawa wananyoshiana vidole, wewe ni wewe, si mimi ni yule. Mwisho akapita mtu pale, nikamwambia, lima natakhasam, lima la tadhhabuna bihadha alkalam ila Musa, khudhu hadha almawdu' ila Musa fa innahu nabiyyun min anbiya illah. Nendeni kwa Musa mwambieni hapa kuna kesi, na kesi yetu tunataka tumjue man alqatil, nani alioua. Simple mathematics. Nyinyi mnanyoshiana vidole bure. Yule si anaenda kwa Mungu, yule si anazungumza, anarudi, anazungumza. Haya yote yanatokea, japokuwa wao walipokwenda kule kwa Mungu siku hiyo wakamwambia tunataka tusikie, walisikia maneno na baadaye wakamwambia Musa, sisi tunataka tumuone hasa. Musa akamwambia mimi sijamuona, mtamuona nyie, maana mimi pia niliomba hilo. Musa yeye alitangulia kusema rabbi arini anzur ilaik, ya Rabbi nionyeshe nikuone. Qala lan tarani, huwezi kuniona, walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Tazama jabali. Sasa wao waliposikia Musa yu'mar wa yunha, maana maneno ya Mungu aliyasikia baada ya Musa kuingizwa katika sehemu maalum, kukawa na hijab, wao wakawa pembeni pale. Mwenyezi Mungu yukallimu Musa fayamuruhu wa yanha, anamuamrisha anamkataza, if'al kadha la taf'al kadha, if'al kadha la taf'al kadha, wa hum yasma'un, na huku wao wanasikia kweli Mungu anaongea na Musa, kweli tumesikia Mungu anaongea na mtume wake. Hii baada ya hapo nini tokea? Qalu, wakamwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini mpaka tumuone wazi wazi. Mimi sikumuona, mtamuona nyie, mimi ambaye ni mtume wake. Kwa hiyo huyu kama anaongea na Mungu wake atakuambieni nani alioua, idhabu ilayhi innahu sayuhasimu almas'ala.
Wafi'lan dhahabu ila Musa waqalu lahu ya Musa nuridu an tukhbirana man alqatil laqad qutila hadha arrajulu albariha, huyu mtu ameuawa jana, sisi tumekuja nataka utuambie nani muuaji. Musa akasimama khatiban, ya bani Israil man minkum ya'lamu alqatil, ni nani kati yenu anajua muuaji alomuua huyu mtu? Unshidukumullah, na kuombeni kwa ridha ya Allah na jina lake. Man lahu khabar, yeyote mwenye habari ala maktali hadha arrajul, juu ya kuuawa kwa huyu mtu, falyukhbirna, aje atupe information zake. Wote hawana habari, muuaji yuko pale pale, amezuia, ajua hela zake baada ya muda mchache atakwenda kutumia. Lakini alqatlu jarima, kuua ni jambo kubwa sana. Ile damu ile haimwagiki bure bure, itakuandama tu na utalipa tu, iwe duniani iwe akhera, Mungu atakufedhehesha tu. Kuua ni kitu kingine, miongoni mwa madhambi kubwa makubwa yale saba aliyoyataja Bwana Mtume. So ijtanibu sab'a almubiqat alqatl, moja katika madhambi saba kuua. Japo watu wa leo wameliona ni jambo jepesi kabisa, na mwingine anaweza kusema I use a gun more than a pen, mimi kazi yangu natumia gun hata kuliko kalamu ninavyotumia. Ndiyo, kuua tu. Lakini siku ya Kiyama sayati almaqtul wa qad masaka biyadi alqatil fayaqulu lillah ya rabbi salhu fima qatalani. Siku ya Kiyama muuaji atakamatwa na aliyeuawa mkono, anampeleka mbele ya Mungu, ya Rabbi muulize kwa nini aliniua. Usidhani kwamba hayo yanapita tu, kila kitu na kiungo chako kitatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Kila kitu kitatoa ushahidi, mikono, miguu. Hii mikono ilokamata ikanyonga itatoa, itasema mimi ndo niloua. Si mdomo wako utafungwa huo? Nakhtimu ala afwahihim. Miguu itasema sisi ndo tulokwenda tukampeleka. Kila kiungo kinatoa ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Watu watajipiga piga mikono yao na miguu yao, mbona mnatutolea ushahidi huu mbele ya Mungu? Sema hii ni kazi yake, yeye ndo alotuamrisha, hakuna wa kutusimamisha. Hapa ulimwenguni wewe una maamrisho, unaamrisha, mikono inatenda, miguu inatenda, akili unaituma, kila kitu unakituma wewe, kwa sababu Mungu amekupa ikhtiyar. Twende tukaue, unakwenda. Hapa ulimwenguni una ikhtiyar, lakini huko kesho kila kitu kinafungwa ikhtiyar. Nini? Ufalme ni wa Mungu tu. Ndio maana Allah atauliza limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ndio maana sema waman kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar. Kule hakuna tena uwezo, kila kitu kitafungwa, uwezo ni wa Mungu tu, wa mmoja tu. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda vile Mungu anavyotaka. Musa, akhbirna man alladhi qatala hadha ar-rajul, tuambie ni nani aliyemuua huyu bwana. Musa akaongea na Mola wake akarudi, akamwambia qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anasema chinjeni ng'ombe. Wale wakacheka. Musa bwana unafurahisha, sisi tunataka kujua nani aloua, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe wa nini? Suala na jibu ni mambo tofauti. Tuambie tu nani muuaji. Unasema chinjeni ng'ombe. Sasa tuchinje ng'ombe wa nini? Na hii imekuja bakara, ayu bakara, si mtaka kujua, chinjeni ng'ombe, tena ng'ombe yoyote. Sema idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Baqara yani ni ng'ombe yoyote, hata angekuwa kilema angefaa.